Watanzania wengi tumekuwa tukiheshimiana katika misingi ya kidini, bila kusahau misingi ya kichama, misingi ya kiukabila. Lakini jambo kubwa sana ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru viongozi wetu ambao mpaka sasa wanatufanya tuendelee kuishi kwa amani. Ilikuwa ni Februari ya tarehe 8 ya mwaka 2020. Mmoja kati ya watu ambao waliweza kuleta taharuki kubwa nchini Tanzania ni kuhusiana na yule kijana ambaye alichana Qur'an takatifu na kuitemea mate. Lilikuwa ni moja kati ya tukio kubwa na tukio la kustaajabisha, lakini moja kwa moja serikali haijakifumbia macho kitendo hicho. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro kumsimamisha kazi Daniel Elimringi Maleki ambaye video zake zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha akikanyaga kitabu cha dini ama kitabu kitukufu cha wenzetu Waislamu, Qur'an takatifu. Jafo ametoa agizo hilo jana Ijumaa Februari 7 ya mwaka 2020 akiwa mjini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ile video iliyozua gumzo mtandaoni. Aliweza kusema Elimringi ni ofisa biashara wa wilaya hiyo. Mtumishi huyo yupo chini ya ofisi ya Rais ya TAMISEMI. Ukiliangalia tukio lile kwenye mitandao ya kijamii halileti afya njema kwa nchi yetu ambayo kwa sasa ina utulivu na amani, lakini wananchi wake wanaheshimiana kwa misingi ya kiimani mbalimbali. Aliweza kutoa tamko na kuzungumza kwamba mimi ni waziri ninayesimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambayo halmashauri ya Kilosa ni miongoni mwa halmashauri ninazosimamia. Tafsiri yake na mtumishi huyo ni miongoni mwa watumishi walio chini ya TAMISEMI. Aliweza kuongeza na kumalizia kwa kuzungumza kwamba nimemwagiza mkurugenzi amsimamishe kazi na afanye uchunguzi na kamati ama mamlaka yake ya nidhamu iweze kuchukua hatua mara moja kadri itakavyoona inafaa mara baada ya uchunguzi huo kuweza kukamilika. Ameweza kusema kitendo hicho hakileti picha nzuri kwa Watanzania wanaoheshimiana katika misingi ya kidini, misingi ya kiukabila, bila kusahau misingi ya kiutu pamoja na uchama. Aidha, kamanda wa polisi mkoani Morogoro ACP Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa tayari wanamshikilia Daniel aliyeonekana katika video fupi akichana na kuitemea mate Qur'an takatifu. Akizungumza jana Februari 7 ya mwaka 2020, Kamanda Mutafungwa anasema kuwa baada ya upelelezi kufanyika tayari kijana huyo amekwishafikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kilosa na kusomewa mashtaka ya kuudhi pamoja na kukashifu dini. Mtuhumiwa baada ya kufikisha kituo cha polisi alihojiwa kwa kina na uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo ukawa umefanyika, na leo amefikishwa kwenye mahakama ya wilaya ya Kilosa kushtakiwa kwa kosa kwa kufanya kitendo cha kuudhi na kukashifu imani ya dini. Ameweza kusema hayo ACP Mutafungwa, na video hiyo fupi imesambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha kijana huyo ambaye anadaiwa kuwa ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa kitengo cha biashara akichana kitabu cha dini ya Kiislamu juzuu ama ambayo ni sehemu ya Qur'ani takatifu. Shukrani sana by the name, naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Punde tutakapowekea habari zetu utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika nasi na kutakia siku njema.